Yo, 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 this is Kiswahili TV all the way from the Giridi Boost, the Giridi yetu yetu, A Town, the Geneva of Africa. Mitaa ina watu wake, mimi naitwa Deco B aka Mr Decoration. Leo napiga story na brand kubwa ya A Town. Unajua ni nani? Majanaba Marikuba. Niko naye leo katika 1 and 2, mitaa ina watu wake. Ana mambo ya kumchana pia Harmonize. Au vipi? Yo.
My God, where the love go? Where the fuck go? 2 1 3 go. Okay. Alejandro, Alejandro, Alejandro.
Oi, Majanaba inakuwaje?
Amna noma decoration.
Mzuka ni mwingi.
Mzuka ni mwingi sana.
Mitikasi zimekaaje?
Mitikasi imekaa hivyo hivyo kumekimeki na kuperemba peremba madau ndugu yangu.
Harakati.
Harakati ndo hivyo ndugu yangu, tukisomeshana michongo harakati na kati mam dingidi.
Bana, una jambo lako kuhusiana na bifu la Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Na hii ndio taimu yako ya kufunguka. Sisi kama Kiswahili tumekupa nafasi, au vipi bana? Yeah.
Mike kama microphone test na bonga na wewe na wengine wanisikilize huko duniani ya kwamba kweli kwenye kitu kinachoitwa lebo, mziki kama mziki una changamoto zake, na mziki kama mziki pale kwenye lebo kuna misikosiko mingi ambayo sisi washabiki hatujui, lakini maswali na majibu wanayo hao ambao wako kwenye lebo, kwenye lebo ile ya Konde Gang. Mpaka kuwa Konde Gang ilipatikana Wasafi. Kwa sababu gani? Ule kule Wasafi alipokuwepo ndipo palimpa spidi ya yeye kuwa na hasira na yeye kutengeneza lebo yake Dingili. Katika kutengeneza ile lebo yake ya Konde Gang, nitakuwa ampe respect sana baba la baba, ndio amempa changamoto. Changamoto hiyo ni nini? Kuwa na hasira ya yeye kutengeneza lebo yake bana. Haiwezekani yeye kusajiliwa kwenye lebo. Yani namkubali sana, namkubali sana Harmonize kwamba yeye ana akili kinyama, Amo ana akili kinyama, lakini pia nitakuwa mpe respect bwana Diamond Platnumz kwa kumweka pale Wasafi na kumkaribisha ili apate kufikia malengo yake. Bwana Arifu.
Lakini wanasema kuwa Diamond hawezi akakuruhusu mtu yeyote ukiwa na mafanikio, unakuwa adui yake, anakuchukia.
Akuchukii, ila kwamba anatakaje? Hawezi kukuchukia. Hivi kweli utamchukia mtu mwenye mafanikio? Nia yake ingekuta anamchukia, wala hata asingemkaribisha pale Wasafi. Ina maana anamtakia mafanikio mema huko anapoenda, na kuanzia kwenye gang gang, kwenye lebo mpaka nje ya lebo na mtaani na nyumbani. Nia ya yeye kumleta pale ni ili afanikishe mambo yake, hawezi mchukia. Hizo ni propaganda tu bwana. Diamond Platnumz akuchukia hamna bwana, labda kuna mambo mengine tu labda huwezi jua pale pale, mambo ya kinizamu nini na nini, lazima uambiwe bana. Se lebo kama lebo, kila mtu kuna msemaji, kuna nani, kuna mkuu, kuna meneja, kuna supervisor, kuna nani. Kwa hiyo kila ngazi ina msemaji wake. Kwa hiyo bosi akisema hivi lazima supervisor akuambie. Kwa hiyo bosi akisema hivi lazima meneja akuambie bana, hawezi mchukia bana, labda huwezi jua.
Wewe unamkubali nani kati ya Diamond na Harmonize?
I say mimi kama mimi namkubali bwana Diamond Platnumz pia, na mimi kama mimi nampongeza bwana Harmonize kwa kupiga hatua paka kumiliki lebo. Lebo ni kitu kingine, asiachana kitu inaitwa lebo. Lebo, kumiliki lebo na kumiliki raia ambao unawalipa wewe wako chini yako ni noma sana. Amejitahidi sana, lakini kwa swala lingine nitakuwa mpe respect sana mzee mkubwa bwana Diamond Platnumz. Simba Simba. Simba ni kwerekweche ase. Amemfanya paka Dingilia akawa na hasira na yeye akafungua lebo yake. Ase nitakuwa mpe respect na wakubali wote.
Lakini mwisho wa siku unaambiwa pia Diamond ni mtu mwenye kiroho cha korosho sana. Hapendi kuona mtu anafanikiwa. Ukishaanza fanikio tu anakuwa anaumia.
Mimi nakwambiaje Dingili, itakuwa ni maneno maneno tu ya watu. Unajua kwenye mafanikio Inakuwa bana hamna bana dingili.
Harmonize kasema mwenyewe.
Mtu ufanikiwe eti akuchukie. Sasa kama ilikuwa anajua kabisa huyu jamaa anavyokuja na yeye ni mkali anaimba kweli, Harmonize ni mkali anaimba vizuri na ni noma, ni wakati wao sasa. Lakini katika mziki wa nyuma nikizungumzia kina Professor, kina Mr Nice nyuma huko, kina Juma Nature, malegendari wa nyuma inatakiwa wapewe respect na hawa wa sasa. Maana wale wa nyuma kweli kwa sasa ilikuwa ni muda wao ule umeshapita, na sasa hivi ni muda wa kina Diamond, wakina Harmonize na wengine, wakina Lunya, wakina nani. Nitakuwa wawape respect wale ndo wafungua njia, wale ndo wafungua dimba. Umefungua dimba kwenye mziki mpaka sasa wakaja wakina Harmonize, kina Diamond, wakakuta njia ile. Kwa hiyo respect pia ianzie nyuma, wawaheshimu sana wakongwe. Na pia kuhusu masuala eti ukianza fanikiwa mjomba mzee mkubwa bwana WCB bwana Diamond anakuletea kiroho cha korosho, ni uongo bana. Se wanataka tu kumletea kumzushia ili mjomba aonekane ni mtu mbaya, ili hata kama kuna mwingine anataka kwenda kusaini pale Wasafi aogope na aogope kwenda kupewa support bana. Hiyo hivyo ni vifijisu fijisu bana. Aongelee lingine lakini asiongelee kuhusu Diamond Platnumz wetu, kuhusu Roa Korosho. Roa Korosho, hebu angalia Dingili alikujaga huku Arusha Dingili, akakutana na Dingili mmoja akamlilia shida, akamwambia na shida, akampa milioni B, akamnunulia na bike boda boda. Roa Korosho itoke wapi? Hiyo ni zushi. Arif Decoration.
Una uhakika?
Na uhakika kabisa ate Diamond ana roho kubwa.
Unahisi Mondi angeweza kukubali Harmonize awe mkubwa ampite?
I say hawezi mpita bana, hata kama angekuwa mkubwa vipi na washabiki na nini na nini. Mondi yeye kama Mondi, yeye ana akili ya nyiongeza na kujiongeza. Umeona eh? Hawezi kubali kwamba eti ampite. Hawezi mpita na katika moja na mbili, hata kama atakuwa na mafanikio, hata kama sasa hivi anao mafanikio, hawezi mkuta Platnumz bana. Ni mafanikio tu ambayo pia anao, lakini hawezi mkuta bana. Ule ndo mwanzo bana. Wewe unaweza mkuta nani dingi yako kwa akili alokuwa nayo, wewe ni mtoto. Unaweza ukamzidi dingi kwa akili. Maana dingi ameshatangulia, mauni ameshafanyaga, kila kitu ameshafanyaga. Afu wewe unaofanya sasa hivi unajiona mjanja, lakini hauna ujanja, dingi alishatangulia, hawezi mpita.
Kwa hiyo wewe Majanaba, sasa hivi ungetaka kukusaini, ungeenda WCB au ungeenda Konde Gang?
Ase mimi kama mimi ningeenda hiyo Wasafi ndugu yangu Arif, kwa Mr. Mondi. Shout out sana Mondi.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wa Mondi dam dam.
Shabiki wa Mondi, lakini pia katika mambo ya kusema kwamba eti simkubali, namkubali pia Harmonize, naye nampenda na nakubali mziki wake anaofanya, lakini pia mimi nimebase sana kwa mzee mkubwa bwana Mondi, namkubali sana.
Okay, turudi kwenye harakati zetu za Chuga hapa. Vipi, mnapata support kutoka kwa wasanii wenu wakubwa kina Joh Makini, kina Jinako Weusi wale wanawasupport nyie?
Ase wakusapoti kwa lipi ndugu yangu? Wao ni kama wao tu, hawaangalii sisi watu wa tunaoibuka na tunaokuja na fani hii ya mziki. Wale walitutangulia sisi, na wale kama wale wanaona mambo mengi za kwenye mtandao, wanamuona Markuba na nini, hamna support ambao wanaweza wakanipa dingili. Siwezi kusema kwamba kweli sijawahi wagusia kuambia kwamba mjomba mzee Joh Makini na jopo lako weusi ni supportini basi mimi chalieni wachuga. Kweli sijawahi wagusia, lakini wao kama wao wanaona
Kwa hiyo hamsupportiwi kwa chochote kutoka kwa mabraza zenu?
Hamna support yoyote ndugu yangu.
Okay, time yako hii hapa. Hebu ongea nao at least waangalie vile vipaji ambavyo viko town. Wao wameshafanikiwa, wamepiga hatua au vipi?
Arif.
Na Niki pia ni mheshimiwa kwa sasa.
Arif.
Waangalie mchakato wao kuwasupport pia nyie. Kamera hii hapa.
Arif. Ejo, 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 ni Markuba Kuba ambaye nina kipaji changu Mwenyezi alichonibariki kwenye hii dunia. Jamani, sio paka nifariki ndo watu waje walete mchango na kuchangia kwenye mazishi yangu. Jamani, I wish leo hii hawa wasanii wetu wa Arachuga wangesapoti kipaji changu, nami ningepata kufika juu. Nikisimama kweli, nimesimama kama mlima, Huu mziki wangu wasije wakaupimia, hii komedi yangu ni ya kusapotiwa kweli. Mkinishika mkono mabraza mliotangulia kwenye ili gemu, kwenye hii fani isiyokuwa na kifani. Kweli fani hii ina wapinzani mbalimbali, upinzani ndiyo juhudi yetu katika haya maisha ya kila siku. Nishani tatundikiwa lini? Mimi niliye kabwela, mimi niliye mnyonge, lini nitakapoinuka kutoka mavumbini na kukaa na wakuu wa nchi mezani? Jamani, hii hoja, hii mada ya leo, interview ipelekwe mezani na wakuu wakimulika kwenye la simu kubwa, kwenye la simu la kupangusa, kwenye dunia kijiji ni simu yenu, muangalie mpate kuni support. Decoration amenirusha kwenye hii intro negative.
Majanaba, fresh fresh fresh.
Asanteni sana.
Yo, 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 this is Kiswahili TV all the way from A Town, the Greedy Boost, the Greedy yechu yechu. Mimi naitwa Mr Decoration aka Deco B. Leo nilikuwa na Majanaba Marikuba, alikuwa na mchana Harmonize pia kuhusiana na ile bifu la Harmonize na Diamond Platnumz, kuwa hiyo issue hajaipenda kivile. Lakini pia usisahau aliongea na braza zake ambao ni weusi ambao wako Dar es Salaam, waweze kucheki pia madogo ambao wako huku A Town wanahitaji support yao kama Majanaba Marikuba. Majanaba, mwisho kabisa,
Mwisho kabisa Arif, naongea na washabiki wangu, nawapenda sana.
ongea na mashabiki zako.
Yesu lanyi, msiache kunisubscribe na mkibonyeza alama ya kengele kwenye Kiswahili TV mtatisha lakinile kudukudojo makini weusi lodaizi na nikiwapili ambaye ni mheshimiwa, umesoma form 6 ya zamani, kweli ni watu waliosoma na umepata mpaka hii mkuu wa wilaya. Nisapotini mimi na kina Diamond, mnishike mkono na mimi nipate kuwa sunrise like a diamond, na wakubali sana.
Oya, tumemaliza mwanangu, usisahau kusubscribe Kiswahili TV, pia bonyeza kengele. Yo, see you next time.